Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai u mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna vita vikali ambavyo vimeweza kulipuka na kusababisha taharuki kati ya Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais humu nchini na rais wa sasa William Ruto na serikali yake. Vile mnajua, Ruto aliweza kumshambulia Rigathi Gachagua kwa kuanika mali ambayo anamiliki ya kakake aliyeaga dunia. Ruto akasema liwe liwalo liwalo na liwe, lazima Rigathi Gachagua atarudisha mali ya mjane na mayatima. Sasa leo tena kumelipuka, nitakueleza vile hali ilivyo katika kanda hii. Nitakueleza vita hizi ni za aina gani, kile ambacho Rigathi Gachagua amezungumza, kile Ruto rais alizungumza hiyo jana, kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kwa undani. Lakini kuna mengi ambayo tunaenda kuyajua katika taifa la Kenya kupitia siasa ambazo zimeshika kasi humu nchini. Sasa vita hizi zimesababisha wengi kushindwa cha kusema. Tuanzie Rais William Ruto. Siku ya jana, ilikuwa siku ya Jumapili, Ruto aliweza kusema ya kwamba mali ambayo Gachagua anamiliki ya nduguye ambaye aliaga dunia, hotel ya Nairobi, nyumba ambayo ilijengwa kule Kilifi, lazima Gachagua atarudisha. Tusikize.
Nyinyi endeleeni na matusi, lakini mali ya wajane na mayatima mtarudisha. Hiyo hamwezi hapa. Hoteli ya wajane na watoto wa wajane mrudishe. Hiyo hoteli iko Nairobi, rudishe. Sio kama tunaelewana? Ile nyumba iko Kilifi, rudishe. Mali ya mjane na watoto wa yatima rudishe.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Umesikiza vile ametoa vitisho kwa Rigathi Gachagua. Sasa iko hivi. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, na kuna kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hicho kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili upate kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapokuweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Siku ya leo Rigathi Gachagua na mrengo wote wa upinzani wanasema alternative government wako na ziara rasmi ya siasa kule Ukambani. Rigathi Gachagua aliweza kudai hiyo jana kwamba SHA ama tuseme mfumo mpya wa bima ya afya humu nchini SHA inaenda kuporomoka, inaenda kuzimia kwa miezi 6 ijayo. Sasa amesema hivi tena, eCitizen, mnaelewa mambo ya eCitizen ni jukwaa la mtandao ambalo liliweza kuanzishwa na serikali ya Kenya ambayo itatoa usaidizi mkubwa. Hata ukilipa hela zinapitia pale, haswa wale ambao wanatafuta huduma mbalimbali kama mambo ya vitambulisho, mambo ya pasipoti, mambo ya NTSA. Hata mimi wakati nilikuwa natafuta mambo ya license ya kuendesha gari nilikuwa nalipia hapo, eCitizen hapo, na huduma zingine, kusajili biashara zako, mengi, huduma za mahakama, siwezi kueleza yote nikamaliza. Sasa Rigathi Gachagua amesema ya kwamba ni madai, hatuja Thibitisha ni madai ya Rigathi Gachagua. Sasa anasema ya kwamba mtandao ama jukwaa hili la mtandao la eCitizen 80% inamilikiwa na Rais William Ruto, na amedai kwamba kuna hela bilioni 6 ambazo zimeweza kutolewa kupitia Equity Bank, na ameongeza kwa kusema ya kwamba wakati ule mfumo mpya wa huduma ya afya humu nchini SHA ilikuwa inaundwa, vile mnajua bilioni 104 ziliweza kutumika. Sasa amedai kwamba waziri wa Rais William Ruto naye kupitia kampuni yake anadai inaitwa Convergent Network Solutions inamiliki asilimia 17.89. Tusikize vile Rigathi Gachagua amesema yeye mwenyewe, sio matamshi yangu. Mimi ni kuripoti, tusikize.
Sasa eCitizen, Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion, imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Kipngetich ambaye ako na minority shares, kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale ikulu ya rais. Huyo ndio ametoa pesa taslimu cash, ndio anapatia kina Kawaya na Nimrod Mbai kuja kuhonga Wakamba. Lete biashara ya 104 billion. Kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. SHA imeibiwa 50 billion. Hiyo Kasongo ufuati.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, umesikiza we mwenyewe. Kwa nini viongozi hawa wameanza kushambuliana na kuanikana hadharani, hata hatujui kama ni ukweli ama ni ukora? Kwa nini wanarushiana vijembe vya maneno hapa na pale, mara unasikia hii, mara unasikia hili? Kwa nini? Number 1, 2027 general elections factor. Kila mmoja anataka kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 wameharibiana majina ya kutosha ili Wakenya waweze kulazimishwa kupiga kura mrengo fulani. Lakini nakumbuka kuna wakati tuliambiwa ya kwamba na Rais William Ruto wakati alifanya kampeni hapa na pale kabla ya kuchaguliwa kuwa rais, wakati huo alikuwa naibu rais, aliweza kutoa credit kwa Wakenya kwamba sasa hivi Wakenya wamerefuka na wajinga wameisha katika taifa la Kenya. Kwa hivyo 2027 hata tukiyasikia haya yote, kushambuliana, kurushiana vijembe hapa na pale, Wakenya waliweza kudhibitishiwa kwamba ni werefu, watajua nani kiongozi ambaye atachaguliwa. Kwa hivyo wanarushiana maneno ni kwa sababu ya siasa za mwaka wa 2027, kwa sababu Gachagua baada ya kung'olewa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, anataka kuhakikisha ya kwamba amelipiza kisasi kwa Rais William Ruto ili naye aondolewe mamlakani kisheria 2027, kwa sababu alisema lazima ata sacrifice to make sure Ruto is a one term president. Na sasa na Ruto na yeye amesema liwe liwalo liwalo la liwe, mimi ndio amri jeshi mkuu, nitakuonyesha, nitakuanika yote ambayo umefanya, nitakuanika, nitafuatilia haki itendeke kwa familia ya mjane na mayatima. What do you think? Je, kati ya viongozi hao wawili nani unaweza kumwamini? Ama ni siasa zinaendelea? Tujue tu, niandikie hapa chini kwa comment section. Viongozi hawa wawili nani unaamini ama ni siasa zinaendelea? Niandikie hapa chini nikaweze kupitia jumbe zenu. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo na tia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.